Asante sana, nashukuru. Leo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2025 tumekuwa na wakati mwingine mzuri wa kuweza kukutana na wenzetu, ndugu zetu kutoka nchi ya DRC Congo. Kwa kweli tunazungumza masuala ya kuimarisha mahusiano na mashirikiano mazuri ya kiuhamiaji. Kama vile unavyojua, katika nchi yetu Tanzania, wao pia ni majirani zetu, tunapakana mpakani. Kwa hiyo katika kuimarisha mahusiano haya ya kiuhamiaji yataimarisha pia ulinzi na usalama, lakini pia masuala ya kiuchumi. Tunahitaji kwamba uhamiaji ni swala muhimu sana katika kuleta maendeleo, lakini pia ili kukuza usalama ni lazima sheria, taratibu na kanuni zote zifuatwe. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kubadilishana, kushauriana na jinsi ya kuweza kuimarisha, kuhakikisha kwamba masuala ya kiuhamiaji yanakuwa ni sehemu moja ya kukuza usalama wa nchi yetu pamoja na nchi yao. Kwa hiyo kwa kweli kikao hiki kwetu sisi ni muhimu sana, na ukizingatia kwamba tunaelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka 2025, katika kuimarisha usalama lazima tukuze ushirikiano na nchi zetu jirani. Changamoto kama Tanzania, masuala ya kiuhamiaji tunazopatana nazo, ukiangalia nchi yetu ni kubwa sana na mipaka yake ipo wazi sana, na tunapakana na nchi jirani na kila nchi inakuwa na matatizo yake. Sasa kama watu wataingia kiholela, inaleta shida kuweza kudhibiti, pia inaleta swala pia la usalama ndani ya nchi. Kwa maana hiyo, ili kukuza usalama lazima tushirikiane na nchi jirani ambazo tunapakana nazo kama Burundi, DRC Congo, Uganda na nchi zingine zote. Kwa hiyo tunaendelea, hii ni sehemu mojawapo tu wa mwendelezo wa vikao ambavyo tutakaa na wenzetu majirani tuweze kuongea masuala ya kiuhamiaji ili kukuza usalama, lakini na kuleta maendeleo ya nchi zetu mbili.
Merci. Je tiens d'abord à exprimer toute ma gratitude à la qualité de l'accueil qui nous a été réservé ici par ma sœur, la commissaire générale Anna. Les relations entre la Tanzanie et la RDC en matière de migration sont excellentes et sont appelées à évoluer. Déjà, nous avons l'exemption des visas pour nos ressortissants respectifs. Et dans les jours à venir, nous allons approfondir les voies et moyens pour arriver à un protocole d'accord qui va renforcer encore davantage la coopération entre les services d'immigration de la Tanzanie et les services d'immigration de la République démocratique du Congo.
Ningependa kwanza kabla ya yote nimshukuru dada yangu kamishina mkuu uhamiaji Tanzania, na nishukuru sana kwa kuwa mahusiano yetu ya kiuhamiaji kati ya nchi zetu mbili, Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni mazuri sana. Lakini pia ninashukuru kwa kuwa leo tutakuwa tunajadili kuhusu namna ya kupata mwafaka ili tuweze kuondoa malipo ya visa kwa watu wanaoingia katika nchi zetu mbili. La RDC est un pays très vaste et aussi c'est un pays frontalier avec la Tanzanie, avec beaucoup de personnes qui immigrent en Tanzanie. Comment est-ce que vous vous êtes arrangé ou vous avez fait le programme pour contrôler cette migration entre les deux pays?
Justement, c'est ça l'objet de nos rencontres. Nous allons davantage consolider les échanges avec nos collègues de la Tanzanie pour arriver à mieux contrôler la circulation et la résidence de nos ressortissants dans nos deux pays respectifs. Donc nous allons évoluer justement vers la signature de ces mémorandums d'entente. Justement, c'est pour arriver à atteindre cet objectif.
Ndiyo.
Hilo ndio lengo kuu lililotufanya siku ya leo tuweze kukutana mahali hapa ili tuweze kuzungumza na tuweze kuona namna gani tutafikia mwafaka, tukubaliane na kuweza kuondoa na kupata ufumbuzi kwa matatizo yote yanayohusiana na uhamiaji. Ndio maana tuko hapa.